Habari za mchana huu ndugu zangu waandishi wa habari, habari za mchana huu wana Simba, habari za mchana huu mashabiki wa Al Hilal. Karibuni sana kwenye mkutano wetu huu mfupi ambao unahusiana na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Wote tunafahamu ya kwamba Al Hilal wako hapa nchini kwa muda wa siku 10 ambapo walikuja hapa kwa ajili ya kufanya mid pre-season yao kujiandaa na mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo weekend ijayo wanakwenda kucheza Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wakaomba kuja Tanzania kuja kuweka kambi yao hapa kujiandaa na mchezo huo, na sisi kama Simba ambao ni washirika wa karibu wa Al Hilal tukawakubalia na tukawaandalia mazingira yote ili waje waweke kambi yao hapa na hatimaye waende wakacheze mchezo wao. Tayari wameshacheza michezo miwili, wamecheza na Namungo, wamecheza na Azam FC, na kesho ni mechi yao ya mwisho dhidi ya Simba Sports Club. Mechi yetu itakuwa ni majira ya saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa, na huo utakuwa ni mchezo wa mwisho wa Al Hilal na utakuwa ni mchezo vile vile wa mwisho wa Simba Sports Club kabla sisi vile vile kuelekea kwenye mchezo wetu wa ligi mabingwa barani Afrika. Nyote mnafahamu kwamba tarehe 11 tuna mchezo mgumu nchini Guinea dhidi ya Horoya. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwenye mchezo huo pasina kujipima ubavu na kujiangalia wapi tulipo, na kipimo sahihi kwetu ni kucheza na Al Hilal. Kwa hiyo mchezo wetu huo utakuwa ni mchezo wa kuangalia kimataifa tupo kwenye level gani, ili tuone tunaingiaje kwenye mchezo wetu dhidi ya Horoya. Kuelekea mchezo huu ambapo pamoja na maandalizi ya kiufundi ambayo tunayafanya, lakini rasmi tunazindua wiki ya kimataifa ya Simba Sports Club. Jana tumecheza mchezo wetu wa mwisho wa ligi ya ndani, ligi ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Singida, na kila mmoja ameona kile ambacho kimefanyika, kila mmoja amefurahi. Ilikuwa ni kazi kubwa ya kuifurahisha dunia. Tumemaliza rasmi jana, tumeiona Samba Loketo, tumecheza mpira wa karne ya 25, yaani mpira huu utachezwa, ubora ule utachezwa miaka 5000 baadaye, ndio vilabu vingine vya hapa nyumbani vinaweza kucheza mchezo kama huo. Kwa hiyo tumetangulia dunia mbele. Sasa baada ya kumaliza mchezo huo rasmi, tunaingia kwenye wiki ya kimataifa, na kesho nacheza mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Al Hilal majira ya saa 10 kamili nyumbani kwetu kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na mchezo huu tunaotoa zawadi kwa mashabiki wetu waanze kujiandaa sasa kuelekea kwenye international competition. Katika mchezo huu kiingilio tumeweka cha bei ambayo kila Mtanzania anaweza kumudu, hata mwanafunzi anaweza kumudu kiingilio hicho. Mzunguko tumeweka shilingi 2000. VIPB pale chini kwa wazee wa kumwaga maji na kapla magoli pale ni shilingi 5000, ni shilingi 5000, na VIPA ni shilingi 10,000. Tunaamini kiingilio hiki kila mmoja anaweza kumudu, na tumeweka viingilio hivi kwa sababu ni jana tu tumecheza mchezo, watu wameingia uwanjani. Kwa hiyo baada ya siku moja nacheza mchezo mwingine. Kwa hiyo ili kuwapunguzia watu makali kwamba amelipa kiingilio jana aje alipe tena kesho kutwa, tumeamua hii ya kesho kutwa tuiweke bei ndogo ili kila mtu aweze kumudu. Lakini huu ni mtoko wa kifamilia. Mechi yetu ya jana ilikuwa ni furahi day, sare wameipataje? Mechi yetu ya kesho ni mtoko wa kifamilia. Jumapili mzazi unakuja na mwanao, na mzazi anayeweza kuja na mtoto wake, mtoto hatakuwa na kiingilio kwa maana ni bure. Mtoto chini ya miaka 10, hata uje nao 50 kama unao mzazi, utaingia nao bure, lakini chini ya miaka 10. Mbele ya hapo utalazimika kumlipia. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, niwakaribishe wana Simba. Kesho ni mechi yetu muhimu, ni mechi ya kuonesha ushirika wetu na wenzetu Al Hilal. Nyote mnakumbuka mechi yetu ambayo tulicheza kwao kule Sudan, pamoja na kwamba ilikuwa mechi ya kirafiki, lakini mashabiki walijaa uwanjani.
Kwa na sisi ni mechi ya kirafiki, tukajai Benjamin Mkapa, tuwape support wenzetu Al Hilal waone ya kwamba walifanya maamuzi sahihi kuja kucheza mechi zao hapa Tanzania. Lakini kama haitoshi, tunaanza maandalizi ya kuelekea mechi yetu ya tarehe 17 dhidi ya Raja Casablanca. Baada ya kusema hayo, sasa niwakaribishe makocha wa timu zote mbili ili kiufundi kabisa watueleze wamejiandaaje kuelekea mchezo huo. Tunaye Florent Ibenge kutoka Al Hilal, lakini vile vile yuko Pep Guardiola, Juma Mgunda. Do you know that his nickname is Pep Guardiola?
Yeah, I know.
You know, eh? Yeah, he's Pep Guardiola.
Yeah.
Bado kuna Pep Guardiola. Kwa hiyo wao watatuambia vile vile kiufundi wamejiandaaje kuelekea mchezo huo. Na kawaida Waswahili huwa ni waungwana, na waungwana maana yake ni kwamba tunamwacha mgeni aanze, au sio bana? Si ndio hivyo Pep? Hey. Welcome coach. Member of the press, they would like to hear from you what actually did you prepare for tomorrow's game, and apart from that, the whole 10 days in Tanzania, your first game against Namungo, the second one against Azam FC, what actually do you get for us for your game against Mamelodi Sundowns? Welcome.
Hello, everybody. Thank you to invite me for this conference. I want to thank everybody, especially the Simba's board, who invite us to come here to prepare ourselves to this big competition we're going to start next week. So everything is going very well here. We prepare very well. And we played against Namungo first game. We draw 1-1. After that, we played against Azam. I think the game was really good, good one. I discovered this team. I didn't know Azam, but I think there is a lot of skills in this team. And tomorrow we are going to play a Champions League game against Simba. I know Simba very well, and we know that it's one big game tomorrow. They are going to prepare themselves also. They are going to, after this game, they are going to leave to play against Horoya, one of the best team in Africa also, an history team. And for us, after this game, we are going to travel to play Mamelodi Sundowns. Everybody knows that it's a huge opponent for us. Last year, they beat us 4-0. This year, we are going there to make a good result, to take points there, because we are in championship. We are 4 in our group, and we want to be one of the two who are going to continue the competition. So for that, we have to take points. The preparation in Tanzania is a good one for us to prepare this game. So thank you for everybody to be like that with us.
Thank you very much, coach. So let's finish with the coach, Florent, before we welcome Pep Juma Mgunda. Kuna maswali yote kwa mwalimu Florent ili akimaliza hapa au amemaliza moja kwa moja? Ndio Juma?
Okay, so you have already played almost two matches. Have you got enough preparation as you expected once you came in Tanzania? Because tomorrow you're going to face Simba, and I think it will be the last one before you travel to face Mamelodi Sundowns.
I think it's enough to play three friendly games. We hope we will be. Our target is not tomorrow. Our target is to play on 11 against Mamelodi Sundowns.
Tomorrow we are going to prepare, we are going to show something. We try something against Azam. Tomorrow we are going to try another thing. So we'll stay with 1 week so we can arrange what is was good or what is not good, so we could be more performant as possible to play against Mamelodi. I think it's a good preparation.
So it means because you are thinking of upcoming match against Mamelodi, so don't we expect to see maybe any changes in your possible lineup in tomorrow's game against Simba, because now your mind is about Mamelodi Sundowns?
When you prepare Mamelodi Sundowns, you must be care against Simba also. It's a good preparation. It's important. Mamelodi and Simba don't play quite the same. It's a bit different. So you can play the same game. If I see all that media, that means tomorrow is not a little game. It will be tomorrow a big game, because if you, I say it in French, we call it serie. I think cereal. If you have a good cereal, you try to keep it. If you win, you have always you want always win. And if you lose, it's in your mind. In your mind, it's difficult. So it's better to win than to lose. So tomorrow we are going to play for winning this game. It's important for us. It's not a little game. You just have to come in the pitch and to play as to play. No. When you prepare yourself, you prepare technical, tactical, physical, and also mental. And tomorrow it will be a mental game. And when you get to the pitch, it's not to lose it. So tomorrow, we know that Simba is a very good game. They are among the 8 most better team in Africa now. So it's a good challenge for us to beat them. So we are going to, huh?
My last question, the last one, my last question.
Yes, yes,
I think you watched the game last time yesterday when Simba played against, I think in a domestic league.
yes.
They played a very delicious football and they won with a big result. Is there any player you worry about, especially in the Simba squad, maybe whom you think he might hurt you on tomorrow's match?
I like football. I like football, and I wish tomorrow Simba will be as best level as possible. I wish them to be as best level as possible, and we are going to do our best to be as best as possible, so everybody will be happy. I want to play a good game, Simba also, and fans will be happy. So that's football. I can't wish them to play bad football, so I win and I'm happy. No, I want to beat a good game, a good team. So I wish them to be as best as possible tomorrow.
All the best.
Thank you very much.
Mwisho Petro.
Yes, last season Al Hilal was in the same group with Mamelodi and Al Ahly. And this season we have seen you placed in same group. You finished the third last season, and this season you got almost the same opponents. How far do this friendly game crucial to your technical staffs towards Champions League?
Yeah, but last year is last year. This year it will be another game. And I say it, last year we lost 4-0 against Mamelodi. But this year, I don't want to be the third in the group. I want to be first or second. So I'm going to play. If I lose, I lose. But I'm going to play not to watch Mamelodi, because Mamelodi is one One of the fantastic team in Africa, and Ahly also. I know that they are very, very good teams, but I'm going, in my mental, I'm going to play a very good game. And if they have to win, they are going to win. But I want this game to be really tough. If they win, they have to suffer for that.
Okay, thank you coach for your speech. Now let's welcome Mr. Pep.
To Pep.
Yeah. Yes, mwalimu, wanahabari na Watanzania wangependa kutaka kusikia kutoka Simba maandalizi yakoje kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Al Hilal.
Asante. Awali ya yote, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo? Mko poa? Okay. Ni kweli ametoka kuzungumza, unajua anapozungumza senior coach kama my brother hapa anakuwa amemaliza vitu vingi sana, lakini amezungumzia ya kwake, na mimi kija kuzungumza ya kwangu hayapishani sana, kwa sababu yote yanahusiana na ufundi. Tunacheza kesho na El Hilal, moja ya mechi nzuri ya majaribio. Unapokuwa mnaona timu inafundishwa na mwalimu mzuri, kwa hiyo unaamini kabisa kuna vitu vizuri vitafanyika. Na sisi kwa kulijua hilo na kutambua hivyo, naamini kabisa tunaenda kujiandaa au tumeshajiandaa vizuri kwa ajili ya kucheza na timu nzuri na yenye mwalimu mzuri. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni kipimo kizuri kwa kuwa wote my brother anakwenda South Africa, sisi tunakwenda Guinea. Kwa hiyo naamini itakuwa ni kipimo kizuri sana kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho na timu nzuri kama hii ya El Hilal yako vizuri, na naamini kabisa kitakuwa ni kipimo kizuri.
Asante mwalimu. Maswali kwa mwalimu? Amna mkono mpya?
Haina neno.
Twende Petro. Ngoja tuanze na mkono mpya. Kuna raha yake. Twende mnaisiki.
Mwalimu,
Naam.
Simba ametoka kucheza mchezo wa ligi na masaa machache wanakwenda kukabiliana na Al Hilal Omdurman.
Ndio.
Kuna maswali na wasiwasi kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuona namna ambavyo kwa muda mchache mkiweza kufanya kilicho bora mkiwa mnaelekea kwenye mchezo mkubwa, kwa kuhofia inaweza pakatokea majeraha na mambo kama hayo. Kwako kiufundi, mchezo huu wa kuelekea kesho na muda mfupi kutoka mchezo mkubwa wa ligi ndugu yangu.
Ni kweli swali zuri sana, lakini niseme kitu kimoja.
Naam.
Tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wengi. Na labda nitoe tu taarifa leo kwamba tuna wachezaji wengi ambao walikuwa ni majeruhi kwa muda mrefu ambao wamesharudi kwenye kikosi. Nafikiri hii ndio itakuwa sehemu nzuri ya kuanza kuona wamerudi sawa sawa au vipi au nini cha kuongeza. Hilo moja. Lakini la pili, mchezo wa kesho ni muhimu sana kujua kwa sababu tunakwenda kwenye level ya mashindano ya mechi kama ya kesho. Kwa hiyo ukicheza mechi ya kesho tutapata kitu, na ndio maana hata mwalimu wangu Robertinho tulipofika swala la kuzungumzia mechi hii tuliipa kipaumbele kucheza mechi na El Hilal ili kujaribu kuona kile ambacho tumeelekezana tunaweza kukionyesha au kuonyesha watu kwamba tumekielewa kiasi gani. Na pili pia ni kupata nafasi kwa wale ambao wengi lakini wapo kwenye kikosi nao kupata nafasi muhimu kwa mechi kama hii ili kuweza kuonyesha nini cha kufanya. Lakini kutokana na swali lako, ni kweli unaweza kuwa na wasiwasi, lakini kutoa wasiwasi kwa sababu wako vijana wengi na wako tayari kuicheza mechi hii.
Nyingine Juma.
Mwalimu, kabla ya mechi ya jana, katika michezo mliyopita ikiwemo mechi ya Dodoma, tuliona Simba ikianza na washambuliaji wawili katika eneo la juu.
Naam.
Jana kulikuwa na mabadiliko ya kutoanza na washambuliaji wawili. Kesho mnakwenda kwenye mechi nyingine ya kirafiki, alafu mnakwenda kimataifa.
Ndio.
Pengine kiufundi, kama walimu mnataka kutuambia pengine Simba mnataka kuiona, sisi ambao tunaitazama Simba tuione Simba ikiwa katika mfumo gani hasa inapokuwa inashambulia?
Ndio.
Somo yangu ile swali lako ni zuri sana, lakini kwenye mchezo wa mpira hata kakangu hapa atanisaidia. I think you understand the story.
No.
Eh? Ni kwamba kila mchezo una game plan yake. Kwa hiyo kubadili mfumo kutoka kucheza labda 4-3-3, 4-4-2, whatever, ina depend na opponent wako. Game plan yako ni nini kutokana na timu unayocheza nayo. Kwa hiyo kwa mfano kama mfumo uliocheza jana ndio mfumo uliozoeleka. Ndivyo sivyo? Eh? Lakini sasa utakuwa umeongezeka vionjo. Kutoka boli itembee peke yake mpaka na samba, ndivyo? Sasa kwenye mpira hiyo ipo. Kwa hiyo nikwambie wajina wangu ni kwamba kila mechi inakuwa na game plan yake, inategemea mnaocheza nao wakoje na game plan yenu ni nini. Lakini kubwa ni kwamba mifumo yote itatumika, lakini itategemea unacheza na nani.
Na pengine mwalimu, swali langu la mwisho, mmewatazama wapinzani wenu wakiwa wameshacheza mechi mbili na nyie ndio mnacheza nao mechi ya mwisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna jambo gani mmejifunza kutoka kwao, kwa sababu ni moja ya klabu kubwa Afrika mpaka sasa mmejifunza nini ambacho kinaweza kikawasaidia ninyi hasa kiufundi kuelekea katika mechi yenu dhidi ya Horoya?
Kubwa ambalo naweza kukuambia, kesho tunacheza na timu nzuri katika bara la Afrika. Ndio maana nikasema ni muhimu sisi kuicheza mechi ya kesho, kwa sababu naamini kabisa kile ambacho tumeelekezana, kile ambacho tumefunzana, naamini kesho tutaenda kuiapply, tuone tumevishika kiasi gani, nini cha kuongeza tutapokwenda Guinea, nini cha kupunguza ili kuwa na tahadhari tunapocheza Guinea. Kwa hiyo mechi ya kesho ya brother hapa ni muhimu sana.
Asante.
Asante.
La mwisho Petro.
Swali langu la kwanza ni Sadio Kanouté, hali yake inaendeleaje na pengine tumtegemee kumuona kesho pamoja na mchezo unaofuata dhidi ya Horoya, kuzingatia jana aliondolewa na Machela. Lakini swali langu la pili ni kuhusiana na idadi ya michezo iliyopo mwezi huu wa pili. Mnajipanga vipi kutopoteza focus kwenye ligi lakini kufanya vizuri kimataifa?
Kwanza ni jibu la Kanouté. Kanouté mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na leo ataenda kumcheki zaidi, hakuumia sana, lakini jambo ambalo kutoka kwa Machela lazima isitue, lakini toeni shaka tu kwamba ni maumivu ya kawaida, na naamini leo tutapata majibu yaliyokuwa mazuri, lakini kimsingi hakuumia sana. Au sio?
Sawa sawa.
Hilo swali lako lilikuwa ni A na B au la pili lile?
Ni la kwanza na la pili kwa sababu hayaendani.
La kwanza na la pili. Hebu rudia swali lako la pili.
Kwamba mna michezo mingi hapa mwezi wa pili, mnajipanga vipi kutopoteza focus kwenye ligi lakini vile vile kufanya vizuri kimataifa?
Ni kweli swali zuri, lakini lazima nikwambie kitu kimoja. Hii ratiba haikuja kwa bahati mbaya. Ni kwamba tulikuwa tunalijua hilo, tuna ushindani wa ndani, tuna na ligi za nje. Kwa hiyo lazima tujipange kwa ajili ya mashindano yote mawili. Kwa hiyo kwa kuwa yote tulikubali kuyafanya, kwa sababu unapokubali kuingia kuchukua nafasi na kupata kucheza mashindano makubwa, lazima uelewe kuna vitu viwili. Japokuwa saa nyingine inakuwa ngumu kutafuna mahindi huku unapiga mruzi. Lakini nikuhakikishie tu kwamba safari hii tutatafuna mahindi na mruzi pia tutapiga.
Asante sana coach, natumai tumemaliza. Ndugu zangu wanahabari, asanteni sana kwa ushirikiano na kuja kwenu, na niwakaribishe katika mchezo wetu wa kesho. Utaratibu wa namna waandishi kuingia, Bwana Chiko atawapa maelekezo yote kamili. Thank you very much Mr.
You are welcome, bro.
Ibenge. Yes, welcome.
Yes.
Tomorrow.
Kobota mwana mobali. Zalama yale.
Salama yele.
Yeah.
Asanteni jamani.
To be clever.
Yes, always.
Always to be clever.
Okay.